I feel that in a world of multilateralism, we've sliced the pie too thin.
Finally, the Small and Medium Liquor Traders Association, MELTA, is urging NACADA and the government to reconsider the economic impact of the proposed rule to ban alcohol outlets within 300 meters of school, churches and homes. MELTA chairperson Frank Mbogo warns that the move could lead to the total shutdown of businesses, particularly in urban areas like Nairobi.
Sisi tungeomba NACADA ituite kwa mkutano na tuko tayari kukaa chini nao tuangalie solution ni nini, tunaweza saidiana namna gani kwamba hizi laws wanataka zikue zitafanyika namna gani, sababu hawawezi kaa kwa ofisi alafu wana decide kwamba hivi ndio vile inatakikana.
Akida Kasim, KT.
Looking for the best.